Leo nakuja na hiki hapa. Kwenye maisha siku zote tunatakiwa kutunza mazingira, tuyapende mazingira. Hapa nilipo kuna bustani nzuri sana, na ukiwa kama kijana, mama, binti, mzazi na mtu yoyote, na kushauri tunza mazingira, panda bustani nyumbani. Kitendo cha kupanda mti mmoja, kesho utakuwa na manufaa makubwa. Panda mti, tunza mazingira, weka mazingira sawa, panda bustani, papendeze. Sio lazima tutumie fosi kwa ajili ya kuhamasishana, hapana. Shule ya msingi, shule ya sekondari tulikuwa tunachapwa hadi bakola kwa sababu ya kupanda miti, lakini tumekuwa wakubwa. Tupande miti kila barabara. Leo hii kwa mfano ukipanda mti barabarani, kesho na kesho kutwa umekuwa mti mkubwa, watu wakawa wanakaa wanapata kivuli. Kitendo cha wale kupata kivuli, una thawabu zako kwa Mungu. Kitendo cha wale watu kustirika kwenye ule mti, tayari umeshajitengenezea mazingira mazuri. Kwa hiyo kuanzia leo na siku zote, nawaomba tupande miti, tutunze mazingira. Anza sasa, mazingira yanatunzwa na wewe. Naitwa Temperature Tatino. Leo sitaongea sana, leo nitabezi kwenye mazingira. Nawapenda, panda mti, tusikate miti. Asanteni.